Kikubwa zaidi leo tunaenda kukufahamisha kwa undani zaidi. Unakumbuka kwamba tulikuwa kila tukikaa hapa tunakuambia kwamba tayari uzinduzi wa maboresho ya muonekano mpya wa Azam TV Max umeshafanyika. Tulikueleza hilo na tukakufahamisha namna gani unaweza ukatumia, lakini sasa leo tuna wale wataalam kabisa ambao wanahusika na wanaweza wakakueleza kwa uzuri kabisa, ambapo ukienda kutumia hutapata changamoto yoyote na itakusaidia wewe basi kuhakikisha kwamba unafurahia matangazo ya Azam TV. Na wageni wetu tayari tunao humu ndani, karibuni sana.
Asante sana Aurelia.
Tunafurahi kuwapata tena humu ndani.
Tunashukuru kwa kuwa.
Watu walikuwa wanatuuliza sasa, Azam TV Max imesema mmeboresha na vitu kama hivyo.
Naam.
Maswali baadhi yalikuwepo, tukasema sasa inabidi waje wahusika wenyewe watufafanulie vizuri kabisa.
Sana sana. Na kutoka
Na hongereni.
Asante sana.
Nashukuru sana.
naam, na kutoka kitengo maalum kabisa cha kuhakikisha ya kwamba wateja wa Azam TV wanafaidika na huduma za Azam TV, tunaye David Mwambene hapa pamoja na jamangu ana jina la kizungu kidogo Regan Taylor.
Regan.
Yes, Regan Taylor, yes.
Regan. Ukiwa unatamka una Regan.
Yeah.
Kwa hiyo Mwambene ni wa nyumbani.
Mwambene tuna
Na nyumbani ndio kina Mponda au mjomba. Karibuni sana.
Asante sana.
Tumeshuhudia uzinduzi wa kiaina yake na wa kipekee kabisa wa Azam TV Max App ambapo dunia ulishuhudia kupitia vyombo vyetu vya habari kwa ujumla.
Ndio.
Lakini leo mtazamaji wetu ana maswali mengi kuhusu maboresho yaliyofanyika, kwa sababu hapo awali AzamMax ilikuwepo. Pengine huu ni uwanda wenu leo, tuambie kwa kina hasa hatua kwa hatua juu ya maboresho hayo. Karibu David Mwambene.
Naam, asante sana Jafari. Kama ulivyosema, dunia ilishuhudia yes, uzinduzi wa hii application mpya, na ni kweli kwa sababu application yenyewe ni application ya dunia.
Naam.
Kwa hiyo dunia pia inatakiwa iangalie application yao. Na kimsingi tumekuwa tunafanya maboresho mara kwa mara na kutokana na maoni, ushauri na mapendekezo ya wateja na wadau wetu. Kama ilivyokuwa kwenye application iliyopita, tunakuwa tunafanya updates kwa maana ya matoleo, version tofauti tofauti. Kila linalohitajika kwa mteja tumekuwa tunalifanyia kazi na kulileta katika mfumo wa updates.
Ndio.
Sasa kwa sasa tumeenda mbali zaidi. Yes, yale maboresho tumeyafanya kwa pamoja. Yes, na tumekuletea application mpya. Yaani kama mteja alikuwa amependekeza kuwe na kitu fulani, sisi tumeenda zaidi. Kwa mfano Aurelia alimwambia Jafari, bwana, mimi kifurushi changu kimeisha, naomba nilipie kifurushi cha wiki Azam Pure cha shilingi 7,000. Lakini Jafari hapa akaenda mbali zaidi akakulipia Azam Play 35,000.
Ndio.
Ndio tulichokifanya sisi.
Okay.
Mteja alitoa maoni, lakini sisi tumeenda kumuongezea thamani ya application ya AzamMax.
mbali zaidi.
Sawa sawa.
Na hii thamani inaonekana kuanzia muonekano pia wa application ya AzamMax. Ukifungua application ya AzamMax, logo yake ile neno Max, kwa sababu utaiona Azam TV Max, lile neno Max mwanzoni kabisa lina alama kama nyekundu. Sasa ukienda Play Store au App Store, yes,
Sawa, samahani, lile neno lenyewe Max lina alama nyekundu.
ile M ile ina alama nyekundu ile.
M, sawa, director unaweza ukatuletea japo tuione ile maandishi ya M, kile ambacho nakizungumza hapa Mwambene, tukione.
Na
Naam, Max hii unamaanisha ndio ina alama nyekundu.
kabisa, yes, ina alama nyekundu. Kwa hiyo ukienda App Store au ukienda Play Store, ukiona hii logo uko sahihi kabisa. Ndo maboresho yamegusa humu, na hii ndo application yetu mpya ambayo tunaitumia kwa sasa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo maboresho yameanza kwenye muonekano kama unavyoiona pale. Application graphics zake ni balaa. Unaicheki jinsi ilivyo.
Kabisa.
Ukiangalia yani inaendana na thamani ya simu yako. Sasa kama simu yako umenunua kwa gharama kubwa, basi unahitaji application yenye thamani kubwa kama AzamMax app.
Sawa sawa kabisa.
Yes.
Vizuri kwa hakika. Naam, kwa swali hilo hilo kwa ndugu yangu Regan Tairo hapo.
Naam.
Kwa upande wako tunaitazama leo AzamMax app ikiwa Katika muonekano mpya. Ni mabadiliko ya namna gani haya kwa upande wako?
Cha kwanza tunasema ya kwamba kwa sasa hivi Max ni popote. Manake ni kwamba burudani ya Azam TV Max app ni popote. Sasa hivi hakuna boundaries, hakuna mipaka. Yaani kwamba niko sehemu fulani kuna content sitaangalia kwenye Azam TV Max app. Hapana. Sasa hivi ni popote.
Popote.
Lakini pia hatujamnyima mtumiaji, actually mtumiaji wa AzamMax kama mtumiaji, ili ya kusema kwamba ninataka kuangalia kwa kutumia akaunti yako, tuanze tena kuambia swintoke niingie, hapana. Sasa hivi kwenye Azam TV Max app mtu anaweza kutengeneza wasifu. Wasifu ni sawasawa na kusema tuna account tofauti tofauti, lakini kwa account moja. Kwa mteja kwenye app anaweza kutengeneza profile. Kwa mfano kama mimi na account yangu ambayo nimelink na kadi yangu, naweza kutengeneza profile mpaka 5, alafu nikakupa moja ya kwako, moja ya Davy, moja ya Jafari, and then akaingia yule mwingine akaendelea kuangalia, lakini kwa kutumia account moja.
Ndio.
Kwa hiyo app sasa hivi imekuwa sehemu ambayo tunatamani kila Mtanzania, kila mtu aweze kuipakua kutokea kwenye Play Store au App Store, kwa sababu sasa hivi pia app inapatikana kwenye platform 5. Ya kwanza ni watumiaji wote wanaotumia Android.
Ndio.
Ya pili watumiaji wote wanaotumia iOS. Nikisema watumiaji wanaotumia simu za iOS nazungumza wanaotumia hizo simu za Apple, lakini pia iPad. Lakini pia inapatikana kwenye Samsung TV.
Ndio.
Sehemu nyingine ambayo mteja anaweza kupata, anaweza kuidownload kupitia Android TV. Kwa pale nyumbani kwako, kama una TV ya Android, unaweza ukaingia kwenye Play Store ukaidownload hiyo app ukaiweka kwenye TV yako.
Okay. Ala, kwa maana hiyo, kwa yule ambaye ana TV yenye sifa ulioitaja ya Android, anaweza asitumie kisimbuzi chake.
Ndio. Akadownload tu app. Akaingia pale akadownload app kwenye TV yake, akainstall, akajisajili, akawa anapata huduma kwenye TV kwa kutumia app.
Okay.
Lakini pia anaweza kutumia web. Web ni kwenye hizi laptops na kompyuta. Kwa anaingia tu kwenye browser yoyote, kama ni Chrome, kama ni Opera, kama ni anaandika web.azamtvmax.com. Akiingia pale anaweza kuingia kwa kujisajili, lakini pia akalogin. Kwa uwanja huo sasa hivi, of course zamani ilikuwa unajua hatuwezi kwenda kwenye iPad, tupo kwenye Apple peke yake. Sasa hivi mteja yote na iPad yangu ninaweza nikakaa nikaingia kwenye Max, na ndio maana tafsiri kubwa ya kusema burudani popote.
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 Sasa swali langu liko pale, umesema kuhusiana na akaunti moja watu tofauti wanaweza wakatumia. Kuna uhitaji wa kuwa na nywira ama tuseme password ambayo mtu unaweka, na kama unaweka inamhakikishia usalama vipi labda yule mwenye akaunti kwamba mwingine akiingia hawezi akavuruga mambo yake ambayo amekwisha yaweka?
Kinachofanyika ni kwamba unapojisajili unatengeneza account mama, account kubwa, then unatengeneza vi profile vidogo vidogo chini yake. Sasa hivi kwenye app kila profile unaweza ukaiwekea pin. Kwa hiyo ukiniambia naomba niangalie kwa kutumia account yako, nitakupa account yangu, mimi nikimaanisha labda ni email na password, lakini kwenye ile account yangu mimi kuna pin.
Okay.
Ndio.
Kwa nini tumeweka zaidi ya profile 5? Unajua zamani ilikuwa Jafari nakupa account yangu, alafu kumbe nilikuwa naangalia Kombolela, niko episode ya 3, season 1, niko episode ya 3.
Ndio.
Alafu ukaja ukajikuta umeangalia wewe mpaka episode ya 5, mimi sikumbuki nilishia wapi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kama naangalia kwenye profile yangu nitaendelea na kile ambacho niliangalia. Wewe nikikupa ukiingia kwenye profile nyingine utaendelea.
Okay.
Kwa hiyo hakuna atakayekuwa
Hakuna kuvurugiana mipango.
hakuna kuvurugiana. Yes.
Yes, anachokizungumza Regan hapa ni kwamba app yetu application inakuwezesha kuendeleza huduma pale ulipoishia.
Sawa.
Kwa mfano
Inakuwezesha kuendeleza huduma pale ulipoishia.
ulipoishia.
Okay, umeangalia mpaka episodi namba 5 mfano ya Kombolela, ukaishia pale.
Naam.
Napotaka kuja tena kuangalia, itaniwezesha kuja kuangalia pale nilipoishia.
Yes. Kabisa, inakwambia continue watching. Sasa ikiwa ni wewe tu unaingia kwenye profile yako, basi ukirudi utagundua ulishia sehemu gani na ukaendeleza pale.
Sawa sawa.
Lakini vile vile hizi profile, kwa maana tuna profile tano, tuna ile profile mama ya kwanza inakuwezesha, inakufanya wewe kuwa kama admin sasa.
Ndio.
Mhusika mkuu wa hii application, kuweza kuzilinda taarifa. Taarifa kama kuweka smart card au kutoa smart card au kufanya malipo.
Naam.
Yes, mimi nikiwa kama admin, miliki wa application ya AzamMax, lakini kwenye ile profile kuu Ya kwanza kabisa ninaweza nikaweka kadi na kuondoa kadi.
Aha.
Yes, na ninaweza nikakuwekea kadi wewe ambako kwenye profile ya pili, ya tatu na mpaka ya nne. Kwa hiyo kuna ulinzi na usalama wa taarifa kwa yule admin, kwa maana mtumiaji wa kwanza aliyetengeneza profile ya kwanza kwenye application.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hapo hapo Bwana David, umesema tumetolea mfano zaidi kwenye film, lakini ambayo ni rahisi kuacha.
Naam. Yes.
Sasa tuna uwezo pale kusikiliza redio, kwa mfano mtu anasikiliza UFM, si ndio?
Naam.
Ama anaangalia taarifa ya habari, lakini ile ni kitu cha live ambacho huwezi ukarudisha nyuma ama ukafanyeje ukaendea ulipoishia, labda yenyewe inaweza ikawa inaendelea.
Yes.
Ndio.
Naam.
Kwa vipindi hivi ambavyo ni live, yani ambavyo vinaenda, japo anaweza kavipata, hiyo utaratibu unakuwaje pale?
Naam.
Kwenye app sasa, kwa sababu kuna live TV, pale chini kuna options ziko tano.
Ndio.
Tuna option ya nyumbani, tuna option ya TV shows, tuna option ya sports, alafu tuna option ya live TV. Sasa kwenye live TV unajua vipindi ambavyo viko live kama hivi Alasiri, huwezi ukasema nina continue watching Alasiri ya jana.
Sahihi.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba vitu ambavyo mteja anaweza ku continue watching ni vitu ambavyo vimewekwa kwenye app.
Kabisa.
Mfano tunazungumzia labda sports highlights.
Ndio.
Labda nataka niangalie mechi ya juzi ambayo sijaiona lakini ipo kwenye app. Au nataka kuangalia highlights za CHAN, au nataka kuangalia highlights za NBC Premier League.
Ndio.
Kama nataka kuangalia hivyo ambavyo tayari vipo ndani ya app, ninaweza nika continue watching. Lakini kwa vipindi ambavyo ni live, kwa sasa hivi hauwezi ku continue watching wala hauwezi ku.
Itabidi atumie live.
Yes, inabidi tuende live, a click pale kwenye app aende live.
Okay.
Kikubwa ni kwamba HD ambayo mteja wa Azam TV anaiona kwenye kisimbuzi chake ndio HD ambayo anaweza kuiona kwenye app. Lakini pia anaweza akajichagulia niangalie kwa ung'avu wa aina gani.
Wa aina gani?
Sasa naweza akasema nataka tuniangalie ung'avu wa kawaida, nataka niangalie ule ung'avu mkubwa zaidi.
Hii kubwa sana.
Kwa anaweza akachagua hiyo.
Hii kubwa sana kwa kweli.
Miongoni mwa maswali ambayo yanataradadi sana kutoka kwa watazamaji wetu
Ndio.
ni kwa yule ambaye tayari sasa ana AzamMax app TV yake, kwa maana AzamMax kupitia simu yake, anataka sasa awaunge hawa namba 1, profile namba, yani namba 2, kwa maana namba 3 na namba 4, na yeye mwenyewe kwa maana akiwa wa 4, si ndio?
Naam. Naam.
Anafanyaje?
Yes.
Mimi sasa hivi hapa nataka nimuunge masturati wangu. Mimi tayari napata access hiyo. Nafanyaje?
Kwanza nimeipenda hiyo Masturati.
Masturati, mke wangu.
Hiyo ni
Nikisema masturati na maana kipenzi changu, mke wangu.
Mke wako sasa anatumia ya kwako.
hiyo nimeipenda.
Ndio.
Yes. Kwanza kabisa unatakiwa kusajili application ya AzamMax.
Ndio.
Ukishasajili unatakiwa kulogin.
Na hiyo haijalishi hata kama mwanzo kabla ya maboresho tayari ulishakuwa na AzamMax
Yes, sasa kitu kizuri ambacho tumekifanya saa hizi baada ya maboresho haya, taarifa zote ambazo za mteja zilikuwa kwenye application ya mara kwanza zimehamishwa kwenye application mpya. Kwa maana mteja ata login kwa kuingia kwenye akaunti yako kwa kutumia namba ya simu ile ile ilikuwa alikuwa anatumia.
upya kabisa.
Au kama alikuwa na login kwa email atatumia email ile kuingia kwenye application. Ila saa hizi sasa, kwa nini tunasema maboresho?
Sawa sawa.
Maanake kuna vitu vimeongezeka. Saa hizi kwenye application ya AzamMax unaweza ukalogin kwa kutumia social media. Nikisema social media, mteja anaweza ka login kwa kutumia Google account, mteja anaweza ka login kwa kutumia Apple account, lakini vile vile mteja anaweza ku login kwa Facebook.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ka link application yako na mitandao ya kijamii na ikawa ni njia ya kulogin wewe kuingia kwenye account yako. Sasa nikirudi tena kwenye swali lako, hiyo ilikuwa ni nyongeza.
Ndio. Sawa sawa.
Nikirudi kwenye swali lako, yule admin wa kwanza ambaye ameshajisajili anaweza aka add profile nyingine, kwa maana ukishafungua ile application, kwanza application yetu ina mbwembwe sana.
Ndio.
Saa hizi ukifungua application inaitika.
Bwana we.
Yani ile ukifungua utasikia sound.
Sauti gani hiyo?
Yani napiga kama sound hivi tap.
Kidogo inaonyesha hii sasa kitu tayari.
Okay. Ukisikia hivyo ujue tayari imekubali hiyo.
Niambie kuna application gani ukifungua inaitika? Kuna application ambayo inaitika.
Hakuna kimya kimya.
Kwa hiyo application ukishaifungua pale inaitika. Sasa ikishafunguka pale itakuomba ulogin.
Ndio. Naam.
Baada ya kulogin sasa itakupa option za kutengeneza hizo profile. Sasa ukiwa kama admin utaanza kutengeneza profile yako na kutengeneza profile za nyingine. Sio kazi, ni rahisi. Baada ya kuifungua tu utaiona pale create profile. Kwa hiyo ukigusa pale utaanza kuzitengeneza zile profile.
Ndio.
Na ukiwa kama admin sasa unaweza ukaanza kuziingiza namba za kadi. Sasa faida ya saizi ni kwamba ile profile ya kwanza unaweza ukaweka smart card yake, na profile ya pili unaweza kutumia smart card ile ile kwenye profile ya kwanza mpaka ya tano.
Ndio.
Lakini kuna option B. Profile ya pili unaweza ukaiwekea smart card yake, profile ya tatu ukaiwekea smart card yake, smart card yake. Kuna watu wanamiliki visimbuzi zaidi ya kimoja.
Ni kweli.
Huko na kisimbuzi cha dishi, huko na kisimbuzi cha antena, kule ana cam card.
Mimi nina vitatu.
Yes.
Na vitatu afu vyote vya dishi.
Vyote vya dishi.
Tuendelee.
Kwa hiyo kote unaweza kuweka smart card. Faida yake ni nini?
Ndio.
Faida yake ni kwamba zamani kidogo ulikuwa uki login, kwa mfano mimi nime play Azam Sports HD1, leo nataka niangalie Tanzania na Morocco. Yes, nikiwa na check mimi Azam Sports HD1, profile number 2 hawezi kucheki hiyo.
Sawa sawa.
Lakini sasa profile number 2 kimpa smart card anaweza kacheki naye Azam Sports HD1. Yes, profile number 3, profile number 3, profile number 4. Kwa hiyo kinachofanyika hapa, yule admin wa kwanza ataenda, kuna option imeandikwa kwanza, ukifungua application upande wa chini kulia kuna option imeandikwa more, utagusa. Utaenda kuna option nyingine imeandikwa setting, utagusa, utaliona neno limeandikwa manage account and subscription. Kwa hiyo ukigusa ile sasa utaiona smart card yako. Na saizi application yetu jinsi ilivyo inakuwezesha wewe pia kufahamu ni profile gani umezitengeneza na zinatumia smart card gani.
Sawa sawa.
Vile vile kama Regan alivyozungumza,
Ndio.
unaweza ukafanya pairing ya AzamMax yako na TV ikiwa unatumia Android TV.
Ndio.
Kwa hiyo uki download application kule ya Android TV kwenye Android TV na una application yako hapa, unaweza uka share, uka link kwa kutumia codes, au vile vile unaweza kutumia QR kwa kuscan. Kwa hiyo kwenye kumanage account pale pia unaweza kaona kwenye account yangu ya AzamMax nililinki na Samsung TV, nililinki na TV fulani, nililinki na TV fulani.
Sawa.
Ipi niondoe? Unaweza kaondoa. Ipi niendelee nayo? Unaweza kaendelea nayo. Raha sana.
Kwa kumalizia na muda wetu ukiwa unatutupa mkono, mmefanikiwaje kuhakikisha kwamba app hii haiwezi ikachakachuliwa, wateja wetu wakapata vitu ambavyo si vile ambavyo sisi tumewapatia?
Naam. Naam.
Mmeilinda kwa kiasi gani? Na mteja kule akiona kitu gani labda anaweza akatoa taarifa haraka sana kwa ajili ya kufahamisha.
Cha kwanza, app ya Azam TV Max ina security kubwa sana. Security ambayo unaweza kusema security kubwa, niseme hivyo, ambayo haiwezi kusema mtu fulani anaweza kupata taarifa za mtu mwingine.
Ndio.
Lakini pia app yetu namna ambavyo ilivyo ni kwamba haiwezi kuwa na hiyo option ya mtu kutaka kuiba mahudhui. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu zipo teknolojia kubwa. Unajua hata watu ambao wametengeneza hii app wametumia teknolojia kubwa sana. Sasa tunatumia ambayo tunatumia kurusha maudhui yetu. Kwa hiyo bado tunamhakikishia mteja anayetumia, tunamhakikishia yule mtumiaji, lugha anasemaga mlaji wa mwisho, si ndio? Tunamhakikishia yule ambaye anaidownload wa mwisho kabisa kwamba kila anachokiingiza kina security kubwa, na ndio maana hata mtu mwingine hawezi kutumia kadi ya mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu unapoiongeza kadi kwenye app ya AzamMax, tutatuma OTP kwenye namba ya simu iliyosajiliwa kwenye kadi yako. Kwa moja kwa moja ni kwamba hakuna mtu mwingine atakayesema mimi nitumie kadi ya Jafari kwa sababu tunaijua, au nitumie kadi ya Devi kwa sababu tunaijua.
Naam.
Kwa hiyo nikisema niingize kadi yangu, kadi ya Devi kwenye app yangu, itamtumia Devi OTP. Akiona OTP atasema sasa mimi naingiza muda gani? Kwa watu waweza kuitoa. Kwa hiyo tuhakikishie tu wateja kwamba app yetu ina security kubwa, na tutazidi kuwasihi wateja wote ambao wako Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania waendelee kuipakua app ya Azam TV Max.
Sawa. Hakika naweza kusema AzamMax App TV, si ndio? Ni jambo mtambuka.
Kabisa.
Alasiri Lounge hii ama Ijumaa hii leo si ya kwanza, nategemea tutakwenda nayo hii mpaka ituingie kwenye damu, au sio?
Ndio. Ya, ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Kabisa. Na kwa kumalizia kwa ufupi sana, sekunde mbili, hizi taarifa zote zinatolewa kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Sekunde mbili tu eh? Naam.
Tunawasihi wateja wetu watembelee, kwa mfano Instagram, wateja wakiandika Azam TV Max app watapata taarifa zote kule. Ukituma comment, ukituma message, hatuna kitu tutaacha kukijibu, tutakijibu. Lakini vile vile tuna WhatsApp channel Azam TV Max. Kwa hiyo waende wakafollow ile account, tuna taarifa mbalimbali ambazo zitawasaidia sana wateja wetu wa AzamMax. Na pia ukipata changamoto, tafadhali wasiliana na kitengo chetu kwa njia ya WhatsApp 0677 996644. Tucheki, tutakusaidia. Max It Up, Azam TV Max, burudani
Popote.
Popote.
Yes.
Haya, burudani popote inapendeza kwa hakika. Ni wenzetu hawa kutoka kitengo cha Azam TV huduma kwa wateja. Tulikuwa naye David Mwambene sanjari kabisa na Regan Tairo.